Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyiduna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Khuluqi Alhasan ama tabia njema, tukiwa tunaendelea katika mwendelezo wa kipindi chetu cha leo. Tulizungumza katika wiki iliyopita fadhila za tabia njema. Leo insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutatoa sababu kwa nini tuzizungumzie tabia njema, ama kwa nini binadamu awe na tabia njema, sababu gani zinazotufanya sisi mpaka tuzungumzie tabia njema. Watukufu wa Kiislamu, hakika ya tabia njema zina umuhimu mkubwa kwa Muislamu, bali zina umuhimu mkubwa kwa binadamu yoyote ambaye anaishi katika maisha haya. Kutokana na umuhimu huo, basi zipo sababu sisi zilizotupelekea tulizungumzie jambo zima la tabia. Sababu ya mwanzo tunasema ni uhusiano uliopo ama alaqatul akhlaqi bibinai ash-shakhsiyati al-insaniya. Tunasema ni ule uhusiano uliopo baina ya tabia na kujenga personality, muonekano wa mtu, shakhsia ya mtu kuonekana kwake vipi alivyo, basi kuna uhusiano mkubwa na kuwa na tabia. Yaani mtu tabia zake ndo zinajenga shakhsia yake, zinajenga muonekano wake. Tunasema al-insanu jasadun wa ruhun, mtu siku zote ni vitu viwili, ni mwili na roho. Dhahirun wa batinun, siku zote ni vitu viwili, yaani mwili na roho, na madhahiri yake ya nje pamoja na undani wake. Wal akhlaqul islamiyya, na tabia za Kiislamu, tatamathalu suratul insani albatina, yani tabia za Kiislamu zinaleta au zinaonesha au zinachukua nafasi ya undani wa mtu. Mtu huwezi kumjua mpaka ukae naye, kwa ule undani wake alionao huwezi kuuona mpaka ukeshakaa naye. Wallati mahalluha alqalbu, na hizi tabia hasa ama kule mtu kwa mimi napenda kitu kadha nikifanye, mimi na jambo kadha nilioneshe, sehemu yake ni moyoni. Wa hadhihi suratu albatina hiya qiwamu shakhsiyati alinsani almuslim, na hii sura ama hii picha iliyomo ndani, yani kwa mtu ndani ya moyo wake ndo shakhsia ya mtu ama ndo heshima ya mtu ambayo anayoipata Muislamu. Yani Muislamu kwa tabia zake ndo ima atapata heshima au atadharauliwa. Fal insanu la yuqasu bitulihi wa ardhihi, tunasema mtu hapimwi kwa kuzingatia urefu au fupi au upana au unene. Yani sema huyu mzuri kwa sababu mpana au huyu mzuri kwa sababu mrefu, la. Au launihi wa jamalihi, au kwa sababu ya rangi yake na uzuri wake, au fakrihi wa ghina, au kwa sababu ya utajiri na umaskini, la. Mtu hapimu kwa vitu hivyo. Wa innama bi akhlaqihi wa a'malihi, bali ukweli uliopo ni kwamba mtu anapimwa kutokana na matendo yake na kutokana na tabia zake. Haya matendo almuabbiratu an hadhihi alakhlaqi, ambayo haya matendo ndo yanaelezea tabia zake. Yani haya matendo anayoyafanya binadamu, ambayo ndo kwa matendo haya ndo tunasema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Matendo haya ndo yanayopima utu wa mtu. Matendo haya ndo kipimo tutakachokipimia kumpima huyu kwamba ni mtu mzuri au ni mtu mbaya. Mtu mzuri mbaya hapimu kutokana na umaskini, utajiri, urefu, ufupi, wembamba, unene, la. Lakini mtu anapimwa kutokana na matendo yake. Kwa ushahidi wa haya ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, yaqulu Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumekujalieni makabila na mataifa mbalimbali, litaarafu, ili mjuane. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa kipimo anachopimiwa binadamu akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora mbele ya Mola wenu si mrefu si mfupi, si mnene si mwembamba, si mweupe si mweusi, Si tajiri, si maskini, si maarufu, si mtu asiyejulikana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora mbele ya Mola wenu ni yule mwenye matendo mazuri kwa Mwenyezi Mungu, yani mcha Mungu. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile katika kutubainishia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wal hadithi rawahu Muslim. Mtume anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yanzuru ila ajsadikum, haangalii viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala haangalii nyuso, sura, wajhu, nyuso zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia ila qulubikum, ndani ya nyoyo zenu, wakati mnapotenda mnatenda nini, wa a'malikum, na anayangalia yale matendo yenu mnayatenda kwa utaratibu upi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haangalii sura ya mtu, haangalii umbile la mtu, haangalii mavazi ya mtu, bal Allahu yanzuru ila qulubina wa ila a'malina, bali Mwenyezi Mungu anaangalia matendo yetu na anaangalia ndani ya nyoyo zetu mna nini. Kwa hiyo sababu iliyotupelekea kwamba sisi tumeamua kuzungumza tabia nzuri ni kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kabisa baina ya tabia za mtu na anavyoonekana. Yaani umbile lako wewe Muislamu unavyoonekana ni kwa mujibu wa tabia zako. Yaani ikiwa kama wewe unapenda ndani ya moyo wako nyimbo na waimbaji, basi utajishakli vile vile tabia zako na matendo yako na maneno yako. Lakini ikiwa kama unawapenda watu wa kheri na maneno yao, utajishakli vile vile. Kwa hiyo tunaeleza tabia kwa sababu siku zote binadamu tabia zake ndo zinaonesha umbile alilonalo. Hii ni sababu ya mwanzo. Sababu ya pili ni kwa sababu tunasema tabia ama tabia za mtu zina uhusiano mkubwa na imani yake ya moyoni. Naqul sababu thania, sababu ya pili, irtibatu al-akhlaq bil usus al-aqadiyya wat-tashri'i lid-din al-islami. Tunasema ni uhusiano wa tabia pamoja na misingi ya itikadi ya moyoni katika sheria ya dini ya Kiislamu. Uhusiano uliopo baina ya tabia na itikadi ya mtu. Yaani hii ni sababu iliyotupelekea sisi tulizungumzie somo la tabia njema. Kwa nini? Kwa sababu jaala alislamu alaqidata alasas alawwal, Uislamu umejalia hii itikadi ya mtu, imani ya mtu. Unaamini vipi Mwenyezi Mungu? Unaamini vipi malaika wa Allah? Unaamini vipi kitabu cha Allah? Unaamini vipi mitume ya Allah? Unaamini vipi kadari ya Allah? Kheri na shari zinazokujia, unakaa kwenye maukifu gani? Ukiumwa unakuwa una itikadi gani ndani ya moyo wako? Na ukipata kheri, jambo zuri likikujia la furaha, una practice vipi ile furaha yako, unaidhihirisha vipi? Hivi vitu vyote hivi vina uhusiano mkubwa na imani ya mtu ndani ya moyo wake, kwa sababu haya ni matendo yanaonesha tabia, na imani ya mtu katika matendo haya yanaakisi uhalisia wake. Kwa sababu hiyo ndio maana tunaelezea tabia. Kwa hiyo tunasema jaala alislamu alaqidata alasas alawwal, Uislamu umejalia itikadi ya mtu ni msingi wa mwanzo, alladhi tusdaru anhu alakhlaqu alfadila, msingi ambao ndo zinapatikana au ndo chanzo cha tabia nzuri. Siku zote mtu akiwa na itikadi ya Mwenyezi Mungu peke yake hatokwenda kwa mshirikina. Yaani mtu akiamini kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, sema halitufiki sisi isipokuwa lile ambalo alilotupangia Mwenyezi Mungu, na kwa waumini ndo anategemea na kwa Mwenyezi Mungu ndo anategemea waumini. Mtu mwenye itikadi hii ndani ya moyo wake, yani hapa sababu iliyotufanya sisi tuzizungumzie hizi tabia, sababu yetu ya pili tunasema kwa sababu tabia za mtu zina uhusiano na imani ya mtu, ama imani ya mtu ina uhusiano mkubwa na tabia za mtu. Ikiwa kama mtu atakuwa anaamini ndani ya moyo wake, ndo tunatoa mfano, ikiwa kama mtu anaamini ndani ya moyo wake kwamba sisi halitufiki isipokuwa lile ambalo alilolitaka Allah subhana, mtu wa namna hii, Muislamu wa namna hii hawezi kutoka mguu mosi mguu pili akenda kwa mganga Kwa mshirikina, kwa mpiga bao, kwa mtizama nyota na mpigaji ramli, lengo na madhumuni akamwambie tatizo lake limetokana na nini, au hii biashara yake afanye vipi, au harusi yake afanye lini, au safari yake ende saa ngapi na lini. Yote hawezi kuyafanya, kwani kwa sababu ndani ya moyo wake mna imani ya Allah ambayo ni aqida, yani imani ya moyoni. Angalia, imani yake ya moyoni imempelekea kwamba yeye asifanye tabia ya kwenda kushiriki. Nadhani tunaona Waislamu namna gani tabia inavyokuwa ina uhusiano na imani ya mtu. Kwa hiyo kwa sababu ya huu uhusiano uliopo ndio maana tunaelezea. Kwa hiyo tunasema walirtibatu al-akhlaq bil aqida amrun ma'lumun likulli man lahu fikru bi umuri al-islam. Na uhusiano uliokuwepo baina ya tabia na itikadi ya moyoni, yani baina ya uhusiano uliopo baina ya tabia na itikadi ya moyoni ni jambo lenye kujulikana kwa kila yule mtu ambaye ana fikra ya Uislamu au ana mawazo ya Kiislamu au anaamini Uislamu. Wa hadha al-irtibatu yushakilu dhamanata li thabati al-akhlaqi wa istiqrariha, na huu uhusiano huu ndo unaonesha umbile la kuthibiti ama kuwa madhubuti tabia za mtu na kuwa zile tabia zimekaa zimetulia kwa mtu fulani, wa adam alba'th biha alabath biha, na kuepuka kuzichezea tabia hizo. Mtu akiwa na imani kweli, basi tabia zake zitaenda sambamba na imani yake. Inna alaqidata duna khuluqin shajaratun la dhilla laha, yani hakika ya aqida, imani bila ya akhlaqi ni sawa sawa na mti usio na kivuli. Wa innal khuluqa duna aqidatin, na hakika ya kuwa na tabia bila ya kuwa na aqida, dhullu ghair mustaqir, ni sawa sawa na kivuli kilichokuwa hakijatulia. Au tunaweza kusema ashajaru bila thamar, ni sawa sawa na mti usiokuwa na matunda, hauna maana, hata kivuli chake hakiwezi kukusaidia kwa sababu hakijatulia. Hivi vitu viwili ndugu zangu wa Kiislamu ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Kwa hiyo leo katika kipindi chetu hichi tumetaja sababu mbili kubwa ambazo zilizotufanya sisi tuelezee kwa nini tumeganda katika tumeamua kulielezea somo la akhlaqi. Ni kwa sababu ya mwanzo tumesema shakhsia ya mtu ama kuonekana kwake kwa mtu kunategemeana sana na tabia zake. Tabia zako wewe ndo zitaonesha umbile lako. Mtu una heshima huna, yani ni mtu mzuri mbaya, hatukuwezi kukupima kwa kutumia mavazi yako, ufakiri, utajiri, wembamba, unene. Tutakupima kwa kutizama tabia zako. Na sababu ya pili tukasema ni kwa sababu ya uhusiano uliopo baina ya imani ya mtu na matendo yake. Vile utakavyoamini moyoni ndivyo utakavyo practice by action kwenye matendo yako, ndivyo utakavyofanya kwenye matendo yako. Kwa hiyo sababu hizi ndo zipo sababu kama tano, lakini kwa kipindi hichi tumeelezea hizi mbili ambazo ndizo zinazomfanya Muislamu aonekane vipi yupo. Kwa hiyo kwa sababu mbili hizi, yani kwamba matendo ndo yanakuakisi wewe na imani yako ya moyoni ndo itaoneshwa kupitia matendo yako. Ndio maana sisi tumeamua kulichukua hili somo la akhlaqi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tuna tabia njema na atumpambe kwa tabia nzuri. Innahu waliyyu lidhalika walqadiru alayhi. Ila liqa'il qadim wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa